Ningependa kuwaelimisha maneno machache tu nigusie hapo kwa mama kambo. Mama kambo ni mama ambaye hajakuzaa, lakini ni babako na amemuoa.
Ningependa kuwaelezea kuhusu baba kambo. Baba kambo anaweza kuwa mtoto mwenye mama ako nayo sio yeye amemzaa.
Mateso ambaye watoto wa kambo wanapitia, mateso ambaye hasa hawa watoto wanapatikana nao ni wazazi wa kike ndio huwa wanatesa watoto sana. Wanapenda kuwatesa, kuwatumisha vibaya na kuwapatia kazi ngumu ngumu ambayo watoto wasiweze kufanya. Wanaambiwa achote maji, anaambiwa afue nguo ya watoto wengine ambayo wao wanakaa tu wanamwangalia huyu mtoto wa kambo, wa baba kambo anafua hizo nguo. Ingine pia ni kupigwa usiku. Wakati baba kambo hajafika nyumbani, yeye anawekwa kwa nyumba, anapigwa bila makosa yote. Na ingine mtu anapatiwa 40 lita, anaenda chota peke yake, na ikiwa wengine wanalala tu juu ya kitanda starehe zao.
Nimerudi tena kuwapa mawaidha mama kambo na baba kambo kwamba kutesa mtoto wa kambo ni mateso ingine mbaya sana. Kama ni mtoto wa kambo, mtreat kama ambaye ni mtoto wako mwenye umemzaa. Usimtreat vibaya, usimtese. Kaa na yeye mzuri, umtreat mzuri. Alafu ukimtreat mzuri ndio itakuwa sawa. Kwa Mungu pia utapata kitu. Asanteni sana.
Naweza tu patia advice baba kambo na mama kambo. Mtoto unafaa kumtreat kama ni wako, wewe ndo umemzaa. Si unamchukulia mtoto ni kama umeenda kumchukua kwa orphanage. Unafaa kukaa naye vizuri. Hii historia ya kupiga watoto usiku kwa nyumba, hiyo sio mzuri. Unaweza pata dhambi kwa Mwenyezi Mungu wakati unapiga mtoto na kumpatia kazi ngumu ngumu ambayo yeye hawezi. Na wengine yenye nawapatia advice, mtoto ukimlea vizuri, masomo yake iendelee vizuri, akipata kazi atakuendeleza vizuri.